Kwa ukiona kitu mwenyewe umeshindwa kukifanya, share, shirikisha. Ukishashirikisha mtu anaweza kukupa mbinu, na mbinu atakupa mtu wa kiroho ni kumkaribia Yesu. Lakini ukienda kwa mtu ambaye anakuambia, "Hey, kwani kwa babako mzazi, si uondoke. Watoto si ni wa kwake na yeye atatunza tu." Unaweza kuona watu wanafurahia hapo wanamwabudu Mungu. Lakini wanachofanya hapa ni unafiki. Ndani ya mioyo imejaa uchungu. Unapokuwa na uchungu ni hasara kwako. Kwanza utamchukia mtu ambaye una uchungu naye, unaweza ukapata magonjwa ya presha, moyo, kansa ya ziwa, lakini pia hautafurahia maisha. Na kila mtu utamuona mbaya kwenye maisha yako. Hakuna atakayemuona mwema. Kila mtu, hata mwingine amekutoa tu kwa bahati mbaya. Naona nikisema watu dunia nzima wanitaki. Kumbe tu mtu bahati mbaya tu. Eh? Kwa sababu ya hali yako ya kuharibika moyoni, hali ya uchungu, unafikiri kila mtu ni mbaya kwako. Jamani, tushughulikie hizi hali ili tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tuwe huru. Kama kuna mtu ana changamoto yoyote na anahisi anataka kusaidiwa, usiogope, usife kabla ya wakati wako. Watoto wako wanakutaka. Usikae na pressure moyoni. Share, zungumza, shughulikia moyo kwanza. Kama moyoni kuna kitu, wewe utakuwa unalalamika kila siku. Wakati wenzako wana furaha, wewe una kazi ya kulalamika tu. Wenzako wana amani, wewe kazi yako ni kujiuliza. Wenzako wana amani, kila mtu anamuona sio mbaya. Kwa nini? Moyo. Kwa hiyo shughulikia moyo kabla hujakwenda kumwabudu Mungu. Shughulika na moyo wako, usije ukajidanganya. Watu watakuwa wakuoni, Mungu anakuona, na ndio utakuwa mchawi wetu wa ibada zetu. Mungu akitaka kuja kushuka, anapoangalia moyo anasema hata hapa kuna shida, anajirudisha. Kwa nini? Anaona kuna shida. Kwa hiyo kongamano hili ni maombi yangu, tutoke hapa tukiwa watu huru. Amen. Tukienda kanisani tukisema tunatumika, tunamtumikia Mungu kwa kweli.